Sasa kuna swala la mtaala mpya ambao unaanza kutumika Januari hii. Mmejipangaje katika hili sasa?
Tumejipanga vizuri. Mtaala mpya kwa mujibu wa mwongozo unatakiwa uanze kutumika mwaka huu. Nafikiri wameanza shule ya msingi kuanza kutumia mtaala mpya, lakini pia utaenda mpaka sekondari. Sasa sekondari umeanza mwaka huu Januari hii, na wanafunzi hawa kidato cha kwanza wanaoripoti kidato cha kwanza wataanza kutumia huu mtaala, lakini sio wote, na serikali imeteua shule chache ambazo zina miundombinu ya kutosha kwa ajili ya kuendesha huu mtaala mpya. Kwa wale ambao watajiunga form 1 mwaka huu, basi watapata fursa ya kusoma sawa sawa na mtaala mpya unavyoelekeza. Labda kifupi tu ni kwamba huu mtaala mpya umekusudia kuwaweka watoto au wanafunzi katika makundi mawili au mikondo miwili. Mkondo wa kwanza unaitwa mkondo wa elimu ya jumla na mkondo wa pili ni mkondo wa elimu ya amali. Elimu ya jumla watasoma masomo ya kawaida ya taaluma, lakini mkondo wa elimu ya amali watasoma masomo ya ufundi yatakayowawezesha wao kujitegemea au kujiajiri baada ya kumaliza kidato cha 4. Kwa hiyo, kwa sababu hapa sisi kwetu tuna somo ambalo liko katika mkondo huu wa elimu ya amali, yani somo la amali linaitwa chakula na lishe, yani food and nutrition kwa Kiingereza, linatolewa katika shule yetu. Hili somo wanasoma wanafunzi wachache. Lakini kwa sasa hivi serikali imeleta huu mtaala mpya ili wanafunzi ambao watachagua kusoma haya masomo ya elimu ya amali, basi watapewa vyeti viwili, yani cheti cha kumaliza masomo ya taaluma, lakini pia cheti cha elimu ya ufundi, kwa sababu tunaamini kwamba baada ya kumaliza miaka 4 mtoto huyu ambaye ameanza na mkondo huu akiwa form 1 mpaka kufika form 4 atakuwa amepikwa vizuri na ana ujuzi mzuri wa kuweza kujitegemea baada ya kumaliza kidato cha 4.
Na shule yenu ni miongoni mwa shule ambazo zina hii miundombinu kwa ajili ya kuanza utekelezaji wa huu mtaala mpya.
Miundombinu kwa sababu ni jambo jipya, pia inabidi tujipange vizuri. Miundombinu iliyokuwepo ni kwa ajili ya watoto wachache, kwa sababu hili somo lilikuwa ni la chaguzi, somo chaguzi, masomo la option, ambapo watoto wachache tu walikuwa wanachagua hili somo. Na kwa sababu walikuwa wanasoma masomo yote na hili somo lilikuwa la kuchagua, kwa hiyo mwitikio wa watoto kuchagua hili somo ulikuwa sio mkubwa sana. Kwa hiyo miundombinu iliyopo hasa kwa shule hii hapa ni michache. Michache kwa maana kwamba inakidhi idadi ya wanafunzi wachache. Lakini pia kwa ajili ya utekelezaji wa mtaala huu nafikiri serikali imejipanga. Imejipanga kuhakikisha kwamba watoto wanapata elimu hii ya amali katika viwango vinavyostahili kwa kuboresha miundombinu ya ufundishaji wa fani hizo kama inavyofanya katika kuongeza madarasa na vifaa vingine vya kufundishia katika shule za serikali.
Kwa hiyo tayari nyinyi mlianza kutekeleza na ni kama tu kumpiga chura teke sasa kinachofanyika kwa sasa.
Kwa sisi sio jipya kwa sababu tulikuwa tunalo wakati wote. Sasa limekuja katika mfumo mwingine. Kumbuka nimesema hapo hawa watakaosoma katika huu mkondo watapewa vyeti viwili, cheti cha ufundi na cheti cha elimu ya taaluma. Kwa hiyo watakuwa na faida kubwa kuliko wengine. Hawa kutumia hivyo vyeti ambavyo serikali imeelekeza kwamba watavipata baada ya kuhitimu, basi wanaweza kujiajiri au kuajiriwa sehemu yoyote, kwa sababu watakuwa na ufundi ambao utakuwa unawasaidia kufanya mambo mbalimbali.
Wewe unaona, unadhani kutakuwa kuna utofauti gani kati ya hawa wengine waliokuwa wanasoma mtaala huu wa kawaida ambao ulikuwepo unaendelea na huu mpya?
Utofauti utakuwepo. Mwongozo unaeleza wazi kwamba Hawa wanafunzi watakaosoma mkondo wa elimu ya amali, utofauti wake ni kwamba kwanza wao watakuwa na ujuzi tofauti, wengine hawa watakuwa hawana ujuzi, watakuwa na taaluma tu ya elimu ya jumla. Lakini hawa wengine watakaoingia kwenye huu mkondo watakuwa na ujuzi. Maana kwamba ujuzi utakaowezesha kujiajiri au kuajiriwa baada ya kuhitimu. Lakini hawa wengine watahitaji kwenda hatua zaidi ili waweze kupata kile ambacho kinaweza kikawasaidia katika maisha yao baada ya kuhitimu. Lakini hawa watakaosoma mkondo wa amali wenyewe watasoma masomo tofauti kulingana na mwongozo. Mwongozo unaeleza wazi. Na sasa hivi wanaripoti kidato cha kwanza, tunaanza kipindi cha orientation. Orientation course itachukua takriban wiki 8, kama miezi miwili. Huu muda wote utakuwa kwa ajili ya kuwaelekeza na kuongea na wazazi kwa ajili ya kujadili na watoto wao, kwa sababu swala la kuchagua hizi fani sio swala la mtoto peke yake. Wazazi pia wanatakiwa wajue kwamba nini ambacho mtoto wake anakuja kufanya huku, kwa sababu gani. Kwa hiyo ni uchaguzi ambao utakuwa shirikishi kati ya mzazi na mtoto. Wakikubaliana na wakaridhia, basi mtoto ataingia kwenye huu mkondo na atasoma masomo ya elimu ya amali.
Sawa sawa, tumalize sasa. Leo ndo siku rasmi ya kwanza wanafunzi wanarejea shuleni. Wito wako kwa wazazi na hata wanafunzi wenyewe pia ambao ndio wamerejea shuleni sasa.
Wito wangu ni kuwaomba wazazi wapeleke watoto shule. Watoto wote ambao wamefaulu kujiunga kidato cha kwanza wapelekwe shule bila kujali ana upungufu wa mahitaji kwa kiasi gani. Sisi tunawapokea wanafunzi wote ambao wamechaguliwa kujiunga katika shule zetu. Kwa hiyo hapa mwanafunzi awe na nguo ya shule au awe hana, sisi tutampokea. Wakati utaratibu mwingine wa mzazi wa kutafuta hivyo vitu unaendelea. Ndio, na wanafunzi wengine ambao wanaendelea na masomo, hawa ratiba inaendelea kama kawaida. Leo ni siku ya kwanza, masomo yameanza na ratiba inaendelea kama kawaida. Kwa hiyo niwaombe na kuwasihi wazazi wale ambao wanafikiri kwamba siku ya kwanza ni siku ya kufanya usafi, basi waelewe kwamba sasa hivi serikali yetu imepanga muhula wa masomo kwa idadi ya siku ambazo mwanafunzi anatakiwa asome. Kwa hiyo hatuna muda wa kupoteza, sisi mara moja tunaanza masomo na ratiba zingine zinaendelea.